Au kuongea na wewe. Kabila yangu mimi ni Mwera. Katika lugha yetu hatuna herufi N, N inatusumbua na M, M inatusumbua M. Kwenye mjomba tutaita mjomba, kwenye mto tunasema mto. Kwa vile ambavyo ninazungumza, ukinisikiliza vizuri utaelewa nini nasema. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo ambalo nitalizungumza leo sitahubiri, ila tunafundishana au tunaelekezana. Nitaongelea au tutazungumzia ubatizo. Neno ubatizo ndio tutakalolizungumza leo. Lakini nilipokuja hapa sijawaona watu wakiwa na madaftari na kalamu. Nataka nikwambie hivi, tunapokutana siku ya ibada kama hivi, kuna mambo makubwa kama mawili hivi. La kwanza, kutambuana uzima wetu, afya zetu na shida zetu. Tunapoona mwenzetu mmoja hayupo, tunaanza kutafuta ni kwa nini hayupo. Kama tunahitaji msaada wa kimwili, basi tutaenda kumsaidia. Hilo la kwanza, na la pili pia kumshukuru Mungu kwa kutupa uzima na afya kwa kipindi chote mpaka tunapokutanika. Lakini hauwezi kuwa na uwezo huo wa kutambua kila ambacho unatakiwa kukifanya bila neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe, naomba niulize, aliyesoma Biblia kuanzia Jumapili tulipoachana mpaka leo, kasoma mara 5 kwa wiki hii, anyoshe mkono juu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mara 5 kwa wiki. Aliyekula ugali, ubwabwa, wali, chapati mara 5 kwa wiki anyoshe mkono. Mara 5 tu kwa wiki hii yote mpaka leo. Yaani wewe umekula mara 5 tu, hujazidisha. Tangu Jumatatu mpaka hapa tunapokutana saa hii umekula mara 5 tu, nyosha mkono. Hayupo. Ili mwili uwe na nguvu, ili mwili uwe na afya, unahitaji kuulisha mara 3 kwa siku, si ndio? Kwa siku 7 unaulisha mara 21. Kuanzia Jumatatu mpaka saa hii umekula mara 19. Bado mara 2 mchana na jioni timie 21 kwa chakula kwa ajili ya mwili. Si tuko pamoja? Kama ufikishi mara 3 kwa siku, mambo yamekuwa mabaya kwenye mfuko wako. Lakini unataka upate chai ule mchana ule jioni. Kwa wiki mtu kasoma neno mara 5 tu, angekula mara 5 tu kwa wiki angelikufa huyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ungekula mara 5 tu kwa wiki, ungekuwa kwenye hatari ya kupoteza maisha. Kwa hiyo ninakuomba, tunapoondoka hapa, kila ambacho unakisikia kila Jumapili tunapokutana, wengine hawana nafasi katikati ya wiki, lakini Jumapili yupo. Ule ujumbe unaopata andika kwenye daftari lako, andika main point ya mhubiri, ili kabla ya kunywa chai asubuhi soma neno, kabla ya kula mchana soma neno, kabla ya jioni ujala soma neno. Ndio uzima wetu wa roho zetu utakavyokuwa. Haya ni maneno yangu tu ya utangulizi. Naomba nisome kwanza Mathayo sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema hivi: mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Nimesoma hili andiko, haya maneno yangu ya utangulizi kabla sijaja kwenye ujumbe wa leo. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila katika kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Lengo langu ni kutofautishe kati ya mtu na mwana wa Adamu, kati ya mwanadamu na mtu.
Aliyekuwa anamwambia ukiwa na kama ni mwana wa Mungu badili mawe yawe mkate, huyu ni shetani. Shetani anatumia mwili kukuharibu. Sehemu ya kwanza ya shetani kuharibu ni chakula. Hata mama yetu Adamu alianguka dhambini kwa ajili ya tunda, chakula. Sasa Yesu anasema mtu hataishi kwa mkate tu. Hebu tafakari hili neno. Usile mkate, usile chochote, ila kula neno tu la Mungu kwa siku 7 utaishi. Huwezi kuishi. Yaani wewe usome.